Kama wale unawafundisha kwamba taratibu mnaingia kwenye kikosi, hamtumii pupa, hatutumii kuwajaza majina makubwa, tunawaacha kwa nafasi yao kwa muda wao. Simuona leo Shiani kaingia kafunga goli zuri.
Baraka, mara baada ya mchezo wa Namungo, mashabiki wa Yanga walionekana kuwa na wasiwasi na kocha. Baada ya mechi hii, pengine wana lipi la kumwambia kocha?
Ndio maana nakwambiaje, yani kwa Yanga unavyoiona inavyocheza, Yanga wanacheza kulingana na siku zinavyoenda. Yanga kila siku wanabadilika. Yani unapomwona Yanga kila siku anabadilika na anakupa kitu cha tofauti. Si umeona? Yani wewe unaweza ukamuongelea kocha, lakini hebu angalia leo Young Africa ilivyokuwa inacheza. Unaweza ukaongea dauti yote kuhusiana na kocha? Hapana. Maana yake nini? Sisi tunacheza kulingana na mechi. Mechi ya Namungo inajulikana kule ni mbali kwanza kiusafiri, panajulikana wachezaji wanapata mauchovu, inajulikana Namungo anakamia na wanafanya vitu vingi sana vya ajabu nje ya uwanja. Kwa hiyo ni lazima mechi iwe na mazingira fulani yasiyoeleweka. Lakini unamkuta Yanga KMC kwenye uwanja wake wa nyumbani. Huyu ni JKT, timu ambayo anazoea kutukamia kweli kweli, timu ambayo alifika muda Marcel Bwire ametuvaa kichwani, anatuona kama anatuweza. Lakini hebu Hashimu leo kilichomkuta ni aibu, ni udhalilishaji.
Kituo kinachofuata dhidi ya Simba, pengine una taarifa gani ya kuambia?
Hizi ni salamu. Sasa wewe kama tarehe 1 nina mechi na Simba leo namshona mtu goli 5, wewe huoni kama salamu hizi?
Na kila mechi ukiifuatilia statistics zinasema kila mechi inapoelekea kwenye dabi Young Africans mchezo moja nyuma akishinda zaidi ya goli 4, kinachofuata ni goli 2 na zaidi.
Sasa mtu anayoshinda goli zaidi ya 4 au 5, mechi inayofuata naenda kucheza kweli akose kufunga goli hata 2? Yaani angalia tu kwa hesabu za kawaida. Mtu ana mechi iliyotoka
Fanya Shabalala kinamaanisha nini baada ya kufunga goli?
Ni top experienced player. Yaani maana yake kwamba mimi ni player wa level za juu kabisa kwenye nchi hii ya Tanzania. Na kweli anakidhihirisha. Anapiga goli la ufunguzi na goli la umakini, goli zuri, goli tamu, na Yanga inaenda kushinda magoli 5.
Pengine kwa majirani hii huenda ikawa salamu.
Sio huenda. Hii ni salamu, sio nasema wao timu yao lini? Baadaye. Akishinda 5 niite mbwa niko makumbusho pale.
Akishinda
5 niite mbwa niko makumbusho na nabweka.
Bana, mara pap kwenye dabi akashinda.
Dabi ipi?
Dabi hiyo
Hii ambayo hawaitaki. Wewe una
Dabi wanasema wanaelekea huko.
Wana?
Wanaelekea.
Kinachomfunga Simba na sikiliza, kinachomfunga Simba ni standard na quality ya Young Africans, sio bahati nasibu. Kila mechi sasa hivi ana uwiano wa mechi 4 na goli 4. Sio, umeelewa? Na mtu anaitwa Mudathiri accuracy, pass accuracy, brain kubwa, utulivu hali ya juu. Mashabiki wa Simba sisi tunaendelea kuwatumia salamu, tunawaambia kwamba